Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari asubuhi ya leo, ambapo tunaanza na taarifa ambayo sio nzuri kwa taifa la Kenya, ambapo Rais William Ruto ameweza kushikwa na ugonjwa mbaya zaidi. Hapo siku ya jana, Rais William Ruto akiwa katika nchi ya South Korea, hapo jana Rais Ruto aliweza kupachika picha yake kwenye mitandao ya kijamii, huku Wakenya wengi wakijawa na wasiwasi. Hii ni baada ya picha hiyo kuonyesha mikono na miguu ya Rais Ruto iliweza kuonyesha kwamba miguu na mikono ya Rais William Ruto ilikuwa imefura kupita kiasi. Uvimbe huo ambao sio wa kawaida. Aidha, ugonjwa huo wa kuvimbisha miguu na mikono ambao hujulikana kama oedema, na ugonjwa huo ambao husababishwa na safari za muda mrefu kutoka taifa moja hadi nyingine na kutotulia pamoja, huku ugonjwa huo ukisababishwa na safari za mara kwa mara za Rais William Ruto za hivi punde, ikiwa kwamba Rais William Ruto aliweza kutoka taifa la Kongo na kuelekea kule South Korea. Lakini kulingana na wandani wa Rais William Ruto, wametoa wito kwa Wakenya kwamba wasikuwe na wasiwasi kuhusiana na ugonjwa huo ama swala hilo, wakisema kwamba Rais William Ruto yuko kwenye hali njema na atapata afueni ya haraka na kuweza kupona ugonjwa huo. Ugonjwa huo ambao husababishwa na safari ya mara kwa mara anasofanya Rais William Ruto, wakisema kwamba sio jambo rahisi kwa Rais William Ruto kusafiri kutoka taifa moja hadi taifa lingine kwa muda mfupi. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba Rais William Ruto ameweza kupatikana ama ameweza kupatwa na ugonjwa ambao unajulikana kama oedema, ugonjwa ambao husababishwa na safari za muda wa ama safari za mara kwa mara kutoka taifa moja hadi taifa lingine? Achilia comment yako pale chini, na vile vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama huja subscribe make sure una subscribe, na vile vile piga like ya kwako.